Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu katika kitabu cha Riyadhu Salihina, bustani za watu wema. Ndio maana yake. Raudhatun ni moja na riyadhi zinakuwa nyingi. Sa riyadhu maana yake ni bustani, as-salihina za watu wema. Min kalami sayyidil mursalina, kutokana na maneno ya bwana wa mitume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana wa mitume wote, kilichoandikwa na al-Imam al-Hafidh al-Faqih Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharafuddin an-Nawawi, maarufu al-Imamu an-Nawawi, na pengine chapa ziko tofauti tofauti. Leo tuko kwenye babu jawazi al-akhdhi min ghairi mas'alatin wala tatallu'in ilayhi, mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba. Umepewa hujaomba we, inafaa. Kule kuomba kuna masharti yake, sio kila mtu anaruhusiwa kuomba. Tushasema kule nyuma, na kuomba ni kuchuna uso, na siku ya kiyama mtu atafufuliwa uso wake hauna nyama, ikiwa alikuwa anaomba tu, haoni junaha, haoni soni, haoni haya. Neno soni pia manake ni haya, lakini neno la kizamani sana, ile Kiswahili limepotea siku hizi. Yule hana soni manake hana nini? Hana haya. Haya neno la Kiarabu, soni ndio neno la Kibantu, lakini limekufa, limeingia neno nini? Haya la Kiarabu. Basi babu jawazi al-akhdhi min ghairi masalati, mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba. Umepewa hujaomba, pokea. Wala tatallu'in alayhi, wala kukichungulia kile kitu, kwa maana kujiandalia mazingira ya kutaka. Unajua kama kuna mtu anatoa toa alafu na wewe unajisogeza pale karibu, ndio kuchungulia kwamba labda na mimi bahati yangu nitafanyaje, nitapewa. Unajisogeza sogeza hivi eh? Hatari kweli kweli. Wakati tuko pale tunasoma Madina, nakumbuka kumi la mwisho kawaida ukifanya sana itikafu msikitini, wanakuja watu wanakupa sadaka. Basi kuna wenzetu wengine kutoka huku kwa Afrika Mashariki walikuwa wanafanya itikafu si kwa nia ya itikafu, unaona wazi wazi kwa kujisogeza sogeza mbele pale, kukaa muda mrefu eh? Na midomo imepasuka pasuka hivi kwa njaa na kiu, kila hairambi hata hafanye type kuitakasa na iache imekauka, ili mtu akija aone huyu yes, wakumpa nini, wakumpa bahasha. Sasa lakini wengine watu wanakata basi, ala kula hali. Lakini baadaye wale wakashtuka wale watoaji, wakawa wanachunguza. Anaweza kuja siku tatu hajatoa, anatizama tu, lakini mwana mtu kweli yuko pale anasoma Qur'ani, anafanya tasbihi, anatalii vitabu vyake, hashughuliki na kuangalia nani kaingia nani katoka, mpaka anajiridhisha. Basi tena wakati mwingine anakwenda anampa. Siku moja mimi nilibahatika kupata bahasha moja hivi, na naona siku hizi mimi nikisema neno kidogo tu mitandao inafanya kazi, na hii naona itoke tu potelea mbali. Nikaenda pale nikakuta watu washajaa sehemu ile ya raudha yote ile, baina ya kaburi la Mtume sallam na membari, pana watu wengi sana. Kwa mengi nikakaa nyuma kule. Kwanza nikatabaruku kwa kusali raka mbili msikiti wa Mtume sallam ule, alafu nikasoma Qur'ani, nikakaa nikatoa kitabu changu nikawa natali. Basi kuna mtu mmoja akaniangalia, alafu akasogea, kavaa kawaida tu, kusogea akaniuliza, anta talibul ilm, wewe mtafuta elimu hapa? Nikamwambia naam, ana talibul ilm, mimi mtafuta elimu. Hati bataka, nionyeshe kitambulisho. Sasa kule kitambulisho ni deal, kitu kikubwa sana, tunatembea navyo vile kwenye pochi. Nikatoa nikampa, akakiangalia kile kitambulisho, akatoa notebook yake akaandika ile namba ya kitambulisho, alafu akarudishia. Alafu akafanya kama anakwenda zake. Mimi sikushughulika naye, nikafikiri labda ni askari mkaguzi anataka kujua kwamba huyu ni mwanafunzi au mtu anajificha ficha tu misikitini na hivi na hivi. Na pengine na sura ya kigaidi huwezi kujua, pengine aliniogopa. Allahu a'lam. Mimi tena sikushughulika. Nikaendelea na kitabu changu. Ikatuki kama dakika 10 akasogea tena pole pole ananyatia, mimi sikumuona. Sasa mimi mifuko yangu ya kanzu kama unavyoona kawaida inakuwa hivi.
Akaingiza bahasha huko kwenye mfuko wa kanzu. Pap, mimi nikaishi kama mtu anaingiza kitu. Kuangalia akanifanyia hivi, kaambia tulia tu. Nikatulia, imeingizwa bahasha. Basi tena hapo usomaji wa vitabu ikawa haufanyi kazi tena. Nataka nijue kwenye bahasha mna nini, lakini sije kaonekana tamaa, nikaendelea pale nasoma, lakini hakiingii kitu sasa. Akili yote iko kwenye nini? Kwenye bahasha. Nikatulia tulia hivi, baadaye yule jamaa akatoka. Inakaribia magharibi tena. Kutoka nikajifanya nakwenda chooni. Kufika chooni sina haja ndogo wala kubwa, ile ni bana. Haja kubwa ni ile pochi, ile bahasha ina kitu. Kwenda kufungua nikaona kitita hivi, sikutaka hata kuzihesabu. Wala sikusubiri tena mabasi ya kunirudisha chuoni. Nilikodi taxi moja kwa moja mpaka chuoni. Ngenda nikazihesabu chumbani kwangu. Zilikuwa ngapi? Usiniulize. Tuendelee na darasa bwana. Ndio mambo yalivyo. Babu jawazi al-akhdhi min ghairi mas'alatin, mlango wa kufaa kupokea kitu pasina kuomba, wala tatallu'in alai, wala kulichungulia jambo lile, kujisogeza sogeza kwenye kile kitu cha kuomba, kuwa na shauku nacho. Tatallu hasa kuchungulia, lakini maanake kutokuwa na shauku nacho au kutokuwa na hamu nacho kile kitu, papara pupa hivi. An Salim ibn Abdullah, kutoka kwa somo yangu bwana Salim bin Abdullah bin Umar, mjukuu wa Umar ibn Khattabi radhiyallahu anhu. Huyu ni Salim bin Abdullah bin Umar, Salim Abdullah huyu ambaye ni mjukuu wa Saidina Umar. Katika kauli iliyo sahihi, huyu Salim si sahaba, ni katika matabina, sababu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inawezekana alizaliwa wakati Mtume yuko hai, lakini anaonekana hakuwa na fahamu na kuweka kumbukumbu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anachukuliwa katika matabina, lakini katika matabina wakubwa wakubwa, kwa sababu kaona masahaba wakubwa akiwa mababu yake Umar ibn al-Khattab. Na mnakumbuka tumesoma sisi katika hii Bulughul Maram ile kwamba Abdullah bin Umar aliwahi kumwacha mkewe na babake Umar akaenda akatoa taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bin Umar alioa wakati Mtume yuko hai. Kwa hivyo uwezekano wa huyu bwana kuzaliwa wakati Mtume yuko hai pia upo, lakini anachukuliwa katika matabiina huyu Salim, si katika masa. Kwa hivyo an Salim, kutoka kwa Salim bin Abdullah bin Umar, an abihi, kutoka kwa baba yake Abdullah bin Umar. Umeona? Kwa hivyo hadithi anazipata kutoka kwa baba yake, hawezi kuzinukuu kutoka kwa Mtume moja kwa moja. An Umar, nayo ni kutoka kwa Umar. Hata huyo baba yake naye ananukuu kutoka kwa nani? Kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhum, Mungu awe radhi wote. Qala, akasema kana Rasul sallam yu'ti al-ataa, Mtume sallam alikuwa anatoa posho. Anatoa nini? Posho. Posho manake ni kitu unachompa mtu, si mshahara, hakina ratiba ya mshahara. Pengine kafanya kazi, pengine hajafanya kazi, lakini yumo ndani ya mipango ya kazi, unampa tu, inakuwa ni posho tu. Haina wakati mwingine si lazima iwe kwa kiwango kile kile kile, inaweza kupanda, inaweza kushuka, eh? Ingawa katika maneno ya kizamani ya Kiswahili kuposha hasa manake ni kulisha mnyama, hasa kuku. Kiswahili cha zamani kuposha kuku manake kuwalisha wanyama, lakini sasa imekuja posho kumpa mtu naye kitu chochote. Kwa hivyo alikuwa akitoa posho. Fa aqulu, basi nasema, atihi man huwa afqaru ilayhi minni, mpe yule ambaye ni fakiri zaidi kuliko mimi. Akipelekewa yeye Umar ibn Khattabi, basi alikuwa anasema mpe aliyokuwa anahitaji zaidi kuliko nini? Kuliko mimi. Japokuwa ni posho, si sadaka. Ni wale watu ambao wanafanya kazi vizuri, na Mtume salamu wakati mwingine mapato yanaongezeka, anasema mpe Omar kiasi fulani, mpe nani kiasi fulani, mpe nani kiasi fulani, kama kuwapa motisha, kuwapa nguvu ya zile kazi wanazozifanya katika kutetea Uislamu. Basi yeye anasema mpe ambaye ni muhitaji zaidi kuliko mimi. Faqala, siku hiyo Mtume akasema, khudhu, ichukue. Idha jaaka min hadha almali shay'un, ikikujia katika mali hii we chukua, pokea, japo kwa unajiona kuwa unajitosheleza. Wa anta ghairu mushrifin wala sailin, wala we si mwenye kuchungulia wala mwenye kuomba. Kuchungulia manake kukaa ukatarajia lini itakuja, nitapewa. Na hii inatupiga mpaka sie mashekhe kwa upande mwingine, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo tunakwenda kufanya kazi za dini hakuna mshahara, lakini ipo posho ya mashekhe, lakini na posho hiyo haina ratiba ya uhakika kwamba lazima ikifika tarehe fulani upewe kitu.
Kitu fulani. Sasa ukishakuanza kusema mbona mpaka sasa hivi hujaniletea, mbona hivi, mbona hivi, haya sasa ndo mushrifi nale. Wewe tulia bwana, ikija pokea, haijaja endelea na mambo mengine. Na Mwenyezi Mungu wakati mwingine anatusaidia. Huku hukupewa, lakini kule kwengine unapewa. Pengine hujapewa kwenye msikiti mzuri, umepewa kwenye msikiti ambao make watu wanasema Sheikh Msabah anapenda misikiti mizuri. Misikiti mizuri ndio ipi? Misikiti yote ni mizuri tu, madhali ni ya Mungu. Na hawa nifuatilii sana kwenye darasa zangu, mpaka hiyo misikiti wanaoita si mizuri pia mimi nafundisha. Tumefahamiana? Wao wakiona hivi tu imetoka kwenye barabara, sema Sheikh kila wakati uko kwenye msikiti mzuri. Na hawajaiona hiyo misikiti mizuri wakalinganisha na huyo mizuri ya kweli na huu haumo, cha mtoto kabisa huu. Unaweza kuwa 200 au 300 katika orodha ya misikiti mizuri. Lakini tunasema tu ukiwa hujapata huku posho utapata huku. Ikiwa hujapata huku utapata huku. Kwa hivyo haina haja ya kufanya papara kwa kitu kinachoitwa nini? Posho. Kwa sababu ile posho inakuwa kama sadaka, kuna wakati inakuja, kuna wakati haiji. Na unapopata kingi tumia kwa tahadhari, ili zile siku za kukosa uwe na nini? Na akiba. Hivyo ndivyo ilivyo. Basi akamwambia khudhu, ichukue, lakini wala sailin, wala mwenye kuiomba. Fakhudhu, basi ichukue. Fatamawalhu, imiliki. Fa inshita, ukitaka, kulhu, ile. Wa inshita tasaddaq bi, na ukitaka na wewe itolee sadaka. Pokea, kwa sababu ikisha kuingia kwako kama posho ishakuwa mali yako. Na kwa hivyo ukitoa sadaka utapata thawabu wewe sasa, kwa sababu walikuwa na haki ya kuitumia na haki ya kuitolea sadaka. Sasa kama unaitumia utafaidika nayo, ukitolea sadaka utapata thawabu. Kwa nini uikatae? Wama la fala, na kisicho hivyo, kisichokuwa hivyo kisiwe hivyo. Fala tutbi'u nafsaka, usiifuatishe nafsi yako katika hayo mambo mengine. Qala Salim, kasema Salim mjukuu wa Sayyidina Umar, fakana Abdullah la yasalu ahadan shay'an, basi babangu Abdullah bin Umar alikuwa hamuombi mtu kitu, wala yarudu shay'an utiyahu, wala harudishi kitu alichopewa. Akajenga tabia yeye kuomba haombi, lakini akipewa hakatai. Umefahamu? Kuomba haombi, lakini akipewa hakatai, anapokea. Na hiyo ndio tabia nzuri kabisa, hasa kwa mwanachuoni kama Abdullah bin Umar. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, humkuti kuomba omba, anapambana na shida zake mwenyewe, lakini na akipewa anachukua, harudishi. Hiyo ni tabia tukiwa tujifunze. Hadithi muttafaqun alayhi, imeafikiwa na Bukhari na Muslim. Mushrifun bi shay'il bishini almu'jama, mushrifun kwa shini yenye nukta tatu, ai mutatali'un ilayhi, kwa mwenye kukichungulia kile kitu, anakaa anangojea, anasikilizia hivi, itakuja leo, mbona haijaja nini? Usiwe katika hali kama katumia hadithi moja tu katika mlango huu, au kwenu kaandika hadithi nyingine zaidi ya hii, ndio hiyo hiyo moja, lakini imejitosheleza. Babu alhathi ala alakli min amali yadihi wataafufi bihi ani suali wataarudhi lilitai. Mlango mwingine, babu mlango alhathu ala alakli, ikiwa unachukua babu ile hekaya, ikiwa babun baada ya babu kuna vidoto viwili, vidoto viwili baada ya babun itaanza alhathu, na ikiwa hakuna vidoto viwili imeunganisha babu alhathi, utatia kisra kwa mudhafu wa mudhafu ilayhi. Kwangu hakuna vidoto viwili, kwa nini kuna wengine imewekwa vidoto viwili baada ya babu? Hakuna. Kwa hiyo tuchukulie babu alhathi ala alakli, mlango wa kuhimiza juu ya kula min amali yadihi, kwa kitendo cha mkono wake mtu. Na hili ni fumbo, kitendo cha mkono maana yake nini? Maana yake kachuma mwenyewe, katafuta mwenyewe. Si lazima awe katumia mkono tu, anaweza kutumia hata miguu, lakini sio kwa mfano anaendesha baskeli, labda kwa sababu baskeli ndio usukani ataushika kwa mkono. Anaweza kuwa zamani watu wa bakery wale wakiponda unga kwa miguu, sio mnakumbuka? Amari, unakumbuka bakery watu wanaponda unga kwa miguu? Mmeona kwa macho yangu. Mmeona kwa macho yangu. Saidi, si umeona? Tena pale we jirani pale Mkunazini kibekari chako. Na jasho linamtoka mwingine analikungutia mle mle. Wataupenda huu mkate. Zile ngarawa tunaziita ngarawa zile, yale madua mle kwa miguu wanauponda yake. Unga inakoshwa lakini ile miguu. Kabla ya kuponda anakosha na baada ya kuponda anakosha. Kabla ya kuponda ili asiuchafue unga, baada ya kuponda ili ye mwenyewe aweze kutembea na kuishi vizuri katika miguu yake ile. Miguu watu walikuwa wanakula kwa miguu yao. Hawa wachezaji mpira Si wanapata riziki kwa kucheza mpira? Kwani mpira unachezwa kwa mikono ule? Labda goalkeeper. Kwa hivyo ala kule hali haikusudiwi mkono kwa maana mkono, juhudi yake mwe. Ndio tunasema kila siku kuwa katika dondoo hizi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallam, sio lazima kuchukua maana ya kwanza kila mahala. Tumefahamiana vizuri hapo? Sio lazima kufanya hivyo. Wengine kazi yao kuelekeza tu kwa midomo yao, si lazima kutumia mkono, lakini manake kwa jasho lake au kwa nguvu yake mwenyewe. Ndo an yakula min amali yadi al-akli min amali wa ta'affuf, na kujiepusha bihi, kwa jambo hilo, ani suali, katika kuomba. Hiyo kula yake isiwe inatokana na kuomba. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ukiwa utaunganisha babu al-hathi ala al-akli min amali yadi wa ta'affufi, zote zitaingia kisra. Bihi, kwa jambo hilo la kutaka kupata chakula ajiepushe na kule ani suali, na kuomba, wa ta'arudhi lilitai, na aingilie yeye mwenyewe jambo la kutoa, yani afanye kutoa na yeye mwenyewe, sio kila siku kazi yake kupokea tu. Na yeye anaweza kuwa anafanya kazi akasema leo nitatoa japo 100, japo 200, japo 500, na yeye atoe. Hii tabia ya kutoa isiwe ni kwa sababu mtu ana kipato kikubwa tu. Thawabu zake utazipata matajiri peke yao. Na matajiri gani? Wale wenye kutoa tu. Makoko matajiri pia hawatoi. Kutoa ni moyo, si swala la utajiri. Sasa maskini naye atoe japo kidogo ili apate zile thawabu za nini? Za kutoa. Ta shilingi 100, 200, wewe unashindwa kumnunulia mtu hata kikombe cha kahawa. Ubakhili usizidishwe sana kwa watu. Na tusifikiri kwamba wanaotakiwa kutoa ni wenye nacho tu. Hata wale kipato kidogo wanaweza kutoa kwa mujibu wa viwango vyao. Qala Allahu Ta'ala, sema Mwenyezi Mungu mtukufu, fa idha qudhiyatis salatu, itakapomalizwa sala ya Ijumaa. As-salatu ina alifu na lamu hapa. Itakapomalizwa ile sala, sala gani? Kwa mtiririko aya ni sala nini? Ya Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiyati salatu min yaumil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'a. Imekwenda ndo mwisho akasema pale mbele fa idha qudhiyatis salatu, itakapomalizwa sala hiyo ya Ijumaa, basi fantashiru fil ardi, chawanyikieni katika dunia, tawanyikeni katika dunia. Wale watu jamaa zangu wa kusini ya Tanzania, Lindi na Mtwara, sema mwagikaneni. Manake wale kisha kumalizika shughuli sema haya tumwagikane, manake ndo watu waondoke. Imekuwa kama vile maji yalikusanyika, sasa fanyeje? Yamwagike. Fantashiru, tawanyikeni, fil ardhi, katika ardhi, wabtaghu, natafuteni, min fadlillahi, katika fadhila za nani? Za Mwenyezi Mungu. Kwa baada ya sala ya Ijumaa watu wanaruhusiwa kwenda kufanya kazi, sio lazima kupumzika. Ukiamua kupumzika ni uamuzi wako, lakini mtu baada ya sala ya Ijumaa anaweza kuendelea na kufanya kazi zake. Kwa hivyo fantashiru. Hiyo ni sura Ijumaa aya 10. Wa an, kama kawaida yake kaitanguliza hiyo aya. Wa an Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam, na kutoka Abdullah bin Zubair bin Awwam, katika wale Abdullah watano maarufu wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopokea hadithi nyingi nao, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'udi, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair na Abdullah bin Amr. Na wako maabdullah wengine, lakini hawa ndio wamejenga umaarufu. Haya, Abdullah ibn Zubair ibn Awwam radhiyallahu anhu, ni anhuma hawa kwa sababu yeye ni sahaba na babake. Tazameni kwenu kaandika anhu au anhuma, hakusema anhuma. Kwani Zubair ibn al-Awwam hakuwa sahaba? Alikuwa sahaba. Na huyo Abdullah mwanawe si alikuwa sahaba mdogo? Kwa hivyo haki yake na anhuma, ajapokuwa kaandika anhu. Qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu thumma ya'ti al-jabala fayati bihuzmatin min hatabin ala dhahrihi fayabi'aha fayakuffa Allahu biha wajhahu khairun lahu min an yasala an-nasa a'tawhu au mana'uhu. Rawahu al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea sahaba huyu, la an ya'khudha ahadukum ahbulahu, kuwa mmoja wenu amechukua kamba zake. Ahbul ni jamu ya hablun, kamba, na vile vile jamu nyingine ni hibal, hibaluhum wa isiyuhum, Hibali ni kamba na ahbulu vile vile ni nini? Kamba.
Kuchukua kamba zake. Thumma yati aljabala, kisha akaliendea jabali. Fayatia bihuzmatin, akaja na mzigo min hatabin, wa kuni, ala dhahrihi, kwenye mgongo wake. Kule Arabuni katika baadhi ya maeneo miti inaota juu ya majabali. Kwa hivyo mtu anakwenda kutafuta kuni kwenye majabali, sio kama sisi tunakwenda porini. Huko kuna kazi, kwanza ulivuke jangwa mpaka ukute jabali, alafu uende kwenye na unalazimika wakati mwingine kupanda. Sababu mingine inakuwa kwenye kilele au mingine imekaa kwenye ile miteremko ya majabali. Kwa hivyo akaenda majabalini huko kutafuta kuni, akazibeba mgongoni mwake, fayabiaha, akaziuza. Fayakufa Allahu biha wajhahu, akaustiri Mwenyezi Mungu kwa mzigo huo wa kuni uso wake na jambo la kuomba. Ili Mwenyezi Mungu akampa stara, ikawa badala ya kwenda kuuchuna uso kama tulivyosema kwa kuomba watu, Mwenyezi Mungu akauzuia akauhifadhi uso wake huo asiuchune mbele za watu kwa ule mzigo wa nini, wa kuni aliyouza. Khairun lahu, ni bora kwake, min an, kuliko yasala nasa, kuwaomba watu, aatauhu, wakimpa, au manauhu, au wakimnyima. Maana unaweza kuomba ukapewa na unaweza kuomba usipewe. Basi ni afadhali mtu achukue kamba zake, kazitaja kamba kwa sababu zile kuni zinafungwa, vinginevyo mzigo wa kuni huwezi kuja nao kama haujafungwa. Basi kuchukua kamba akaenda akatafuta. Sasa tungesema kuchukua shoka, pengine miti yao ni ya kukatakata matawi tu, unaweza ukalirukia bao ukalibena likakatika. Kwa hivyo ikataja la msingi kamba kuzifunga zile nini, zile kuni. Sisi miti yetu imenenepa kweli kweli, kama ujenda na shoka upati kuni. Tumefahamiana? Lakini manake mtu kwenda akazitafuta kuni, akazifunga kwa kamba, akazibeba mgongoni, akaja nazo akauza, akapata pesa ya riziki yake, Mwenyezi Mungu akamhifadhi asiwaombe watu kwa jambo hilo, basi ni bora kwake kuliko kuomba watu, ikiwa wamempa, ikiwa wamemnyima. Kwa hivyo Mtume salamu anahimiza mtu kufanya nini? Kazi, kuliko kufanyaje? Kupendelea tabia ya kuomba. Nafikiri hadithi imeeleweka. Inayofuata, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairun min an yasala ahadan fayu'tiyahu au yamna'ahu, muttafaqun alayh. Hadithi hii inagongomelea msumari kwenye maana ile ile iliyotangulia kwa maneno tu tofauti kidogo. Abi Huraira radhiallahu anhu anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la an yahtatiba, kuwa atafute kuni, ahadukum, mmoja wenu, huzmatan, mzigo, ala dhahrihi, kwenye mgongo wake, khairun, ni bora, min an yasala ahadan, kuliko kumuomba yoyote, fayutiyahu, akampa, au yamnaahu, au akamnyima. Muttafaqun alayhi. Kwa hii na ile zinazungumza kitu kimoja. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal kana Daudu alayhi salam la yaakulu illa min amali yadihi, rawahu al-Bukhari. Kutoka kwa Abi Huraira vile vile kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alikuwa Daudi alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu Daud, la yaakulu hali illa min amali yadihi, isipokuwa kwa kazi ya mkono wake. Na yeye alifikia kuwa mfalme, lakini alikuwa anafanya kazi ili apate riziki na ufalme aliokuwa nao. Tumefahamiana? Kwa hivyo umuhimu wa mtu kufanya kazi ni kitu muhimu sana kuliko kufanyaje, kuomba au kutegemea nguvu nyingine. Linaweza kutoka swali, na kufundisha nako ni kazi. Kama sisi tunaofundisha msikitini, hii nayo ni kazi au si kazi? Kwa hivyo tunakula kwa riziki, kwa kazi zetu, kwa nguvu zetu, na sisi tunachanja kuni kwa mashoka yetu. Shoka langu ni mdomo na mgongo wangu wa kubeba ni kichwa. Kazi ni kazi tu. Tumefahamiana eh? Ziko za namna nyingi. Kaipokea nani hadithi hiyo? Bukhari. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kana Zakaria alayhi salam najjara. Zakaria nabii wa Mwenyezi Mungu alayhi salam alikuwa seremala, fundi mbao, najjar, rawahu Muslim. Tena fundi mbao wa zama zile, au saramala kama tunavyosema katika Kiswahili chetu sisi, saramala. Nafikiri asili yake ni saramallah. Saramallah, eh? Sasa ndio saramala, wengine nasema seremala.
Ndio yale ya seredani, serebuka haya. Lakini fundi mbao. Fundi mbao wa zamani alikuwa ni mtu anayekwenda mwenyewe porini kwanza akakata magogo, alafu anayapasua mwenyewe kwa msumeno, alafu anayalanda mwenyewe, anayanyosha, anatoa magome na kila kitu, alafu anatengeneza mwenyewe bidhaa za mbao, alafu anauza. Kwa hivyo anafanya kazi zote ye mwenyewe, anakuwa kama mkandarasi. Yaani mkandarasi ukimpa kazi ya ujenzi, saruji atatoa yeye, mchanga ataleta yeye, kokoto ataleta yeye, maji ataleta yeye, nondo ataleta yeye, kazi zote atafanya yeye, na wakati mwingine mpaka fitting ya umeme anafanya, mpaka rangi anafanya yeye. Kwa hivyo anakuwa ni contractor, mkandarasi. Sasa zamani fundi seremala alikuwa kila kitu anafanya yeye. Siku hizi kapunguziwa kazi, yeye analetewa mbao zishakuwa tayari kwa ajili ya utengenezaji, kule wanafanya wengine, lakini pia inasababisha gharama kupanda kuliko kama angefanya mwenyewe kila kitu. Chukua mfano huu nakupa. Ikiwa mtu anavua mwenyewe samaki, alafu anakuja anawapara, anawatengeneza mwenyewe, alafu anakaanga mwenyewe, alafu anauza mwenyewe, unafikiri bei yake itakuwa sawa sawa na huyu anayekwenda kwenye minada akanunua, alafu akampa mtu maalum wa kupara? Maana siku hizi wamekuwa watu wavivu, mpaka kupara samaki kuna kazi yake maalum. Mtu anapara samaki, yuko kazi yake kupara samaki tu, analipwa. Hata wake zetu siku hizi wamejenga tabia hizo. Ukimpelekea samaki sasa, kwa nini angeparwa huko huko akakatwa huko huko, mmeniletea kupika tu. Ndo wake wa siku hizi wamekuwa hivi. Zamani mama zetu si analetewa samaki, alikuwa kakaa na mashoga zake wanapiga story, keshajipiga udi wa jioni, ameona baba anakuja na mtungo wa samaki, anaguna tu, na mume huyu naye mavumba saa hizi, lakini ananyanyuka, haya mume wangu umeleta kitu yao, anacheka cheka japo kinafiki, lakini ndo anapokea. Anakwenda anatengeneza samaki na nini anamaliza. Siku hizi uletea, kwani hukuwaparisha huko huko wakakatwa huko huko, na mwisho wote anasema na wachemshwe huko huko, niletwe ndani ya mfuko tu. Ndio mwisho itakuwa kwa kufekeza fekeza kazi wakazikataa. Sasa zamani ilikuwa kila kazi anafanya mwenyewe, na ndio maana vitu vilikuwa rahisi kidogo. Lakini hii sasa kazi hizi akifanya huyu anataka malipo, anataka malipo, kitu kinapanda bei, na mwisho wa yote mzigo wote ule wa bei anakuja kutwishwa yule anayekuja akala mwisho, ndo ananunua akawalipa wote wale. Umenifahamu vizuri hapo? Kwa sababu huyu fundi anayekutengenezea wewe kitanda au kabati, yeye kainunua mbao na mbao ile ishapasuliwa, kila aliyetia hesabu yake kwenye ile mbao mpaka ikafika, na yeye anaitumbukiza mle mle pamoja na kusukumia wewe na kabati lako na kitanda chako. Mwisho yote wewe ndo mzigo wote unaulipa wewe. Sasa hii imekuwa ndo hali ya dunia ya leo. Tayib, kwa hivyo alikuwa najari, fundi mbao. Rawahu Muslimun. Kapokea nani hadithi hii? Wa anil Miqdami bin Ma'di Yakriba, na kutoka kwa bwana mmoja anaitwa Miqdam bin Ma'di Yakriba, ambaye huyu kwa mujibu wa historia anaonekana anatokana na ukoo wa machifu wakuu wa kabila, lakini alislimu na ukoo wake. Radhiallahu anhu. Anin nabii, kutoka Mtume sallam, qala, kasema ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an yakula min amali yadihi wa inna nabiy Allahi Dauda kana yakulu min amali yadihi. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii inaonekana ni mchanganyiko wa zile hadithi tulizotangulia kuzisema nyuma, haijaleta kitu kipya. Inasema hivi, ma akala ahadun ta'aman qattu, hajala mtu yote chakula hata siku moja. Ile qattu manake hata siku moja au abadan, eh? Lakini utahadhari na neno hili katu, iko dawa nayo katika madawa ya mitishamba inaitwa katu. Itafanywa nini? Marikwama anajua katu inafanywa nini. Au hujui, hujapita kwenye uganga kidogo? Iko dawa inaitwa katu nayo, eh? Katu, eh? Na katika kukataa kakataa katu au kata, eh? Basi hapa ndio ma akala ahadun, kwa sababu imekataa. Hajala yote taaman, chakula, qattu, hata siku moja. Inakazwa hiyo qattu bitashdidi ta. Khairan, bora, min an yakula, kuliko kula, min amali yadihi, kwa kitendo cha mkono wake. Wa inna nabii Allah Dauda, na hakika nabii wa Mwenyezi Mungu Daudi alayhi salam, kana yakulu min amali yadihi, alikuwa kila kwa kazi ya mkono wake. Rawahu al-Bukhari. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba mtu kufanya kazi akapata riziki yake halali ni jambo bora kuliko kujitia katika ujanja ujanja, utapeli na kuombaomba, magirini hivi, haitaki ubabaishaji. Babu alkarami waljudi walinfaqi fi wujuhi alkhairi thiqatan billahi ta'ala.
Mlango wa ukarimu. Karam ni ukarimu, waljud nao ni ukarimu, lakini inaonekana hii judi ni ukarimu wa hali ya juu kabisa, eh? Ukarimu na ukarimu wa hali ya juu, walinfaqi na kuhudumia, fi wujuhil khairi, katika mielekeo ya nini? Ya khairi. Thiqatan billahi taala, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Manake kama hujamwamini Mwenyezi Mungu mtukufu, pesa siku zote utaziona nyingi na utaona kwamba zikitoka zitapungua. Kwa hivyo itakuwa kila siku sema ndio ile utani ule, lakini ndugu zetu watusamehe. Wanasema kwamba zamani hapa tulikuwa tuna wale wa Makonde wanaotoka Msumbiji wale. Basi alikuja mjini kambeba mwanae mgongoni, mtoto ana njaa. Kila anapopita anaona mtoto pana maandazi, pana vitumbua, anamwambia mama ile, mama ile. Anambia nyamaza, ukifika nyumbani utakula chitope. Kwa miguu katoka naye kitope mpaka hapa. Sasa kila akitembea naye yule mtoto ana maandazi, ana visheti, anataka kula, sema chivunji noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Zamani kwa kuna noti ya shilingi 10 ya rangi ya kijani ile. Sasa ile kila kitizama sema chivunji shilingi 10, noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Yaani siwezi kuvunja noti ya shilingi 10 kwa njaa ya mtoto mdogo. Akifika kwao nyumbani kitope atakula kwa miguu kutoka hapa mpaka kitope na mtoto ana njaa. Ukawa utani huo kwamba chivunji shilingi 10 kwa njaa ya mtoto. Sasa ule ni ubakhili. Tumefahamiana? Pesa unazo, watoto wana njaa. Pesa unazo, watoto wanavaa mararu. Pesa unazo, watoto wanapiga mguu. Unaweza kumnunulia baskeli mtoto akaenda skuli na kurudi na chuoni, unampigisha mguu. Hiyo ni kuwaonea. Ile neema uliopewa huitumii ipasavyo. Una uwezo Ramadhani wakala futari nzuri, una uwezo sikukuu wakala chakula kizuri, hata siku za kawaida wakala chakula kizuri, kila Ijumaa nyumbani kwako pakapikwa chakula kizuri zaidi, mapazia ya kupendezesha madirisha, unaweka kaniki, utafikiri nyumba ya mganga wa kienyeji. Too much. Tumefahamiana? Madhali uwezo unao, huna uwezo masuala mengine, lakini neema rabbika bwana imekuja, itumie katika mambo mazuri. Hili nalo lina si ucha Mungu kubania wakati uwezo unao. Tumefahamiana? Unaweza kula vizuri, kula vizuri. Unaweza kuvaa vizuri, vaa vizuri bila israfu. Unaweza kujenga nyumba nzuri, jenga nyumba nzuri bila fujo. Unaweza kuwa na usafiri mzuri, kuwa na usafiri mzuri. Unaweza kuwasomesha watoto wako vizuri, somesha vizuri, hakuna kosa. Sasa mtu ana homa malaria, unakwenda kumnunulia chloroquine. Siku hizi hamna chloroquine, unamtafutia mwarobaini, unamshindilia mwarobaini mdomoni. Wakati unaweza kumpeleka hospitali akatibiwa. Hayo ndo babu aljudi wal karam wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billahi, kwa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba atanipa hakimaliziki na nitapata kingine. Huu ndo mlango utakuwa mrefu zaidi, kwa hiyo tutazama tutakapofika na hali yetu jinsi ilivyo. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu, na chochote mtakachokitoa katika kitu Mwenyezi Mungu yeye atakiongeza, atakiongeza, atakizidisha. Suratu Saba aya 39 akanambia mimi, waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, fali anfusikum, basi ni kwa faida ya nafsi zenu, sio Mungu anapata faida, mtapata faida nyinyi wenyewe. Hapa mtafanya mazuri kwa kutumia, na akhera mtapata thawabu nyingine ziwasaidie. Wama tunfiqu wama tunfiquna, na hamtoi chochote illa ibtighaa wajhillah, isipokuwa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Wama tunfiqu min khairin, na chochote mnachotoa katika khairi, yuwaffa ilaikum, kitatimizwa kwenu, wa antum la tudhlamun, na nyinyi hamta nini? Hamtadhulumiwa, dhulumiwa. Waqala ta'ala wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na chochote mnachotoa katika khairi, basi Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho anajua, ni mjuzi, hakipotei kwenye kumbukumbu zake. Wala msifikiri Mungu hajui kama ulitoa shilingi 100 siku moja kwa ajili ya jambo la kheri, anajua yote yako kwenye kumbukumbu. Kama ilivyokuwa mema yanaandikwa na mabaya yanaandikwa, basi yote yatakuwa yamo. Sasa tunaanza na hadithi. Wa an Abi Mas'ud radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala la hasada illa fi ithnatayn rajulun atahu Allahu malan fatasallata ala halakatihi fil aql wa rajulun atahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, muttafaqun alayh.
Ibn Mas'udi anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema la hasada, haifai kuhusudu illa fi ithnataini, isipokuwa katika mambo mawili. Kuhusudu hapa katika maana ya pili ndio tunarudi kule kule kwa maneno hayawi na maana ya kwanza tu. Kuna hasada kwa maana ya kutamani mwenzako neema imuondokee, kile kinaitwa choyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Unamuona mtu ana elimu, unatamani awe mjinga, augue kichaa hivi afe. Au unamuona mtu ana mali ukatamani afilisike. Au unamuona mtu kapendeza mzuri ukatamani apate ajali, aungue moto, awe na mabalanga hivi. Sasa hiyo ndo hasad, ambayo ndo digrii ya kwanza ya uchawini. Huwezi kuwa mchawi mpaka upate digrii moja ya hasadi kwanza, halafu tena itakuja second degree, masters, itakuja PhD, utakuja professor, zinafuata. Lakini degree ya kwanza hii ya choyo ndo ile hadithi naisema mara kwa mara, Sadiki ukipenda, wengine wameitaja kwamba siku moja malaika walikuwa wanabishana, nasema kati ya mwenye choyo na mtu bakhili nani mbaya zaidi? Basi wengine wakasema mwenye choyo hasad, mwingine akasema bakhili, wakashindana. Mwenyezi Mungu akamwambia basi haya, nendeni duniani mkamtafute mtu mwenye choyo sana, alafu mumwambie kwamba omba chochote utakachoomba Mwenyezi Mungu kwa sahihi atakupa, lakini jirani yako ambaye ni bakhili atapewa mara mbili ulichoomba bila kuomba. Halafu mwendeni na mtu bakhili yule mwingine mkamwambia hayo hayo, halafu mkisikiliza majibu yake mkiyapata, mtakuja kunambia hapa nani zaidi, nani kapanda, nani kashuka, nani king'ang'anizi katika takwimu hizi. Wakashuka duniani kwa bahati, mtu wa kwanza wakamkuta bakhili. Wakamwambia bwana, Mwenyezi Mungu katutuma na sisi malaika kwa saa hii, anasema Mwenyezi Mungu muombe lolote unalotaka katika dunia atakupa, lakini sharti lake ukishapewa we, yule mwenzako jirani yako atapata mara mbili ya kile ulichoomba bila kukiomba. Bakhili akafikiri akasema, okay, mwambieni anipe umaskini wa milele. Du, umaskini wa milele mpaka nguo za kuvaa niwe sina, navaa magunia, majani, vitambaa vimechanika chanika, kibanda kinavuja kila mahala, riziki yangu iwe shida kabisa, halafu nione mara mbili ya hali hii itamkuta huyu mwenzangu. Sasa kwa nini? Akasema manake nikiomba mie itakuwa mie ndo sababu ya yeye kupata, nitakuwa nishampa. Mimi sitaki kutoa, mimi bakhili bwana. Oh! Wakati atiki akasema hili jamaa lina hatari sana, ngoja tumfuate yule wa pili tukamilishe mtihani. Wakaenda akamkuta mtu mwenye choyo, wakamwambia bwana, sisi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, tumetumwa kwa saa hii kwamba omba lolote utapewa, lakini mwenzako atapewa mara mbili yake, yule jirani yako ambaye ni bakhili. Hawakumpa taarifa za kule. Akafikiri akasema, mwambieni Mwenyezi Mungu anifanye chongo. Ikishakuwa mimi chongo, yule mwenzako kutoka kipofu ndo mara mbili yake. Sasa mimi namuona yeye haoni, mimi na jicho langu moja. Malaika walirudi juu akasema, Rabbi, hawa watu balaa, lakini huyu hasada, huyu mwenye choyo ana hatari zaidi. Kakubali kupoteza jicho ili mwenzewe ya kipofu yabaki na uchongo. Hii ni hatari. Hasad ni tamani zawali ni'matil ghair, kutamani kuondoka kwa neema ya mwingine. Tumefahamiana? Sasa iko hasad ya pili inaitwa ghibta. Waingereza wanatofautisha baina jealous na admire. Kuadmire manake kutamani na wewe uwe kama vile, lakini bila ya kutaka yule aharibikiwe. Kama vile sema watoto wangu na mimi nataka wawe kama watoto fulani, au na mimi nataka ndugu yangu awe kama fulani, lakini si kwamba yule fulani aharibikiwe. Ile ndio kuadmire, kule kuhusudu. Kuhusudu kule si kubaya, lakini kule kutaka iondoke neema mwingine kule ndio kubaya. Huku kuhusudu kuzuri kwa sababu kunasababisha competition, ushindani katika kutafuta. Ndio hii inayosemwa hapa. Tumefahamiana? Kasema la hasada, haifai kuhusudu kwa maana kuadmire, kutamani na wewe uwe na kitu kama hicho bila mwenzako kumuondokea, illa fitnatain, isipokuwa katika mambo mangapi? Mawili. Rajulun atahu Allahu malan, mtu Mwenyezi Mungu amempa mali, fasallata ala halakati, akamtawalisha kuitumia fil haqi, katika mambo ya nini?
Ni tajiri, Mungu kampa mali, lakini anaitumia katika mambo ya kheri na mambo ya haki. Basi nawe kutamani uwe kama vile, bila ya kutamani aondokewe na ule utajiri mwenzio. Hili ni jambo zuri, linafaa na ni la kheri. Kuadmire, kuhusudu kwa namna hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Huyo unaweza ukamfanyia hasadi ya namna hiyo. Wa rajulun atahu Allahu hikmatan, na mtu mwingine Mwenyezi Mungu amempa hekima, fahuwa yaqdi biha, basi anaamua kwa hekima yake, wa yuallimuha, na anawafundisha watu. Huyu naye kutamani uwe kama yeye si kosa, bila kutamani kuwa aondokewe na taaluma ile au na hekima ile. Hii hasadi hii inakubalika. Muttafaqun alayhi, hadithi imeafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Sasa wakati mwingine unaona challenge zetu sisi wanazuoni, unakuta mashehe wengi wanapozungumza hasad wanazungumza ile mbaya tu, hii njema hawaizungumzi. Na kwa hivyo ukitaja tu hasad, kila mmoja akili yake inakwenda kwenye lile baya, hili zuri haiendi, kwa sababu halifanyiwi kazi sana. Na ndio maana vitabu kama hivi vina faida katika kufundishia. Na wakati mwingine katika khutba si lazima kukemea tu, unaweza kutumia khutba yako kwenye membar kuhamasisha watu wafuate mambo, wayapende mambo fulani. Lakini sisi tumedhani mawaidha ni kufoka tu muda wote, kukasirika muda wote. Mpaka mimi sasa watu wanasema mbona Sheikh Msabah anapenda sana kuchekesha? Ndio, kwa sababu nimeona mashehe wengi wananunisha. Labda nitumie neno hilo, wananunisha. Anaingia msikitini mtu kanuna na anatoka kanuna. Na kama Ramadhani njaa ndo inazidi na futari bado. Lakini ukimpa burudani kidogo anasahau. Lakini alafu wakati mwingine unamrudisha kwenye mstari, asicheze sana. Lakini wakati mwingine unampoza poza kidogo. Basi hizo ni mitindo tu, kila mmoja anachukua wake. Mimi nimeamua kuchukua huu, unaotaka sawa, usotaka assalamu alaikum. Maanahu, maana yake, yambaghi an la yughbata ahadun, hatakiwi kuonewa hasadi hiyo, ndio inaitwa ghibta. Katika maneno mengine inaitwa nini? Ghibta, ndio huko kuadmire. Illa ala ihda hataini alkhaslataini, isipokuwa katika moja ya haya mambo mangapi? Mawili. Haya kila mtu anatakiwa ayatamani. Uwezo wa kufanya mambo katika kheri na uwezo wa kuelimisha watu katika nini? Katika kheri. Haya, kwa hivyo na mimi naruhusu nifanyiwe choyo cha aina hii, yani hasadi hii ya ghibta, kwamba watu watamani na wawe kama mimi au zaidi kuliko mimi. Wale ambao hawajawa, wako ambao wako kama mimi na wako zaidi kama mimi, wale tena hawana sababu. Lakini wale ambao hawajanifikia mimi watamani kuwa kama mimi au zaidi yangu mimi, hiyo ni ruhusa, wala hakuna tatizo. Wasitamani tu mimi niharibikiwe uwezo wangu, mimi niende nao mpaka dakika ya mwisho. Mungu inshallah nijalie hivyo na nyinyi inshallah. Twendeni. Kwa hivyo imefahamika hiyo. Hadithi inayofuata, wa anhu, na kutoka kwake tena yule yule Ibn Mas'ud qala, akasema qala Rasul sallam, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi? Qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi. Qala fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Rawahu al-Bukhari. Mtume sallam anawauliza masahaba, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min mali, nani miongoni mwenu mali ya warithi wake anaipenda zaidi kuliko mali yake mwenyewe? Nani miongoni mwenu mali ya warithi wake ataipenda zaidi kuliko mali yake mwenyewe? Qalu ya Rasulullah, wakasema Mwenyezi Mungu, ma minna, hakuna miongoni mwetu ahadun yoyote illa malu ahabu ilayhi, isipokuwa mali yake anaipenda zaidi kuliko mali ya warithi wake. Kwa sababu mali ya warithi wako we utaifanya nini na wewe utakuwa ushakufa? Sababu mpaka wawe warithi wako sharti lake si mpaka wewe ufe. Sasa utaipendaje mali ya warithi wako kuliko mali yako mwenyewe? Warithi wako wanaweza kukufanyia kheri kwa mali ulioacha na wanaweza wasikufanyie kheri. Watu wanakufa wanaacha usia kwa majamani, jengeni msikiti, fanyeni hichi. Wanajiuliza wale watoto karibu, yeye mwenyewe hakujenga, hata tujenge sisi. Sisi tuna shida zetu hapa. Ndio maana wakati mwingine mambo ya kheri uyafanye wewe, halafu wao waje waendeleze, na wengine hata kuendeleza hawaendelezi. Usisubiri ushakuwa kitandani. Kuna mzee mmoja alikuwa na pesa zake mpaka kishakuwa wewe kitandani, mwanangu we mnifanyie maarifa basi nende hija au munihijie. Wakakaa kikao, kakao mkubwa akasema huyu mzee tena aende hija saa hizi, alafu tukimchukua kwenda hija si gharama zitaongezeka, itabidi aweko mtu wa kwenda naye na kurudi naye. Sisi tunasubiri afe tugawane mali, ama mambo ya hija akufanya mwenyewe wakati mzima. Basi tubabaisha.
Hawakushughulika bwana, anapiga makelele tu, kwa sababu mali nayo ina fitina zake. Kuna mambo kama hujayafanya mwenyewe usisubiri kuja kufanyiwa. Wengine wanaweza kwa roho zao za imani kukufanyia, lakini wengine hawawezi, wanaingia tamaa. Sasa nani miongoni mwenu mali yake na mali ya warithi wake anaipenda zaidi mali ya warithi wake kuliko mali yake? Bila shaka mali yako utaipenda zaidi kuliko mali ya warithi wako, kwa sababu wao watakuwa na wakati wao wa kutumia. Haya, qala, akasema fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara, basi mali yake ni ile aliyoitanguliza na mali ya warithi wake ni ile aliyoichelewesha. Yani yale aliyoyafanya wakati wake ndo yake, yale aliyoyaacha yafanywe baadaye kufa sio yake, ni ya warithi wake. Wanaweza wafanye, wanaweza wasifanye. Kwa hivyo wahi mapema kufanya mambo ya kheri kabla ya kufanyiwa na watu wengine ambao unatarajia watakurithi. Basi ni bahati nasibu, unaweza wafanye na unaweza wasifanye. Na sisi wanazuoni ndio sasa tuna mitihani kweli kweli. Mtihani wa kwanza nauona mimi, mwanachuoni kuzaa mwanachuoni. Zamani ilikuwa shekhe anazaa shekhe, tunazo rekodi shekhe fulani na babake alikuwa shekhe mkubwa akarithi. Siku hizi shekhe kuzaa shekhe ni kazi ngumu kweli kweli. Na kinachotokea akishakufa baba mtu, anatokea mtoto anaanza kujifaragua kama vile shekhe, kumbe si shekhe, anatumia jina la baba yake, anasababisha migogoro ya kila aina. Na nyinyi mnayajua hayo, wala simtaji mtu kwa jina wala simsemi. Tumefahamiana? Simtaji mtu kwa jina wala simsemi. Nasema watu wanakushakufa wazee wao ndo wanaanza kujitokeza kutumia jina la shekhe, wakati mzee wake yuko hai, lam yakun shay'an madhkura. Tumefahamiana? Na wanaleta matatizo makubwa sana. Sasa shekhe kuzaa shekhe kazi ngumu kweli kweli. Sisemi kwa watu wengine, hata mimi mwenyewe mnaweza mkaja mkashangaa mkanguta nimefariki duniani hakuna mwanangu hata mmoja shekhe. Wala msishangae. Na mimi naweza kuwa nimevuma kweli kweli. Na mimi nishawaambia watoto wangu, asiyetaka kuwa shekhe hivi sasa asiye akasubiri nimekufa alafu akatumia jina langu akasema mtoto wa shekhe fulani, anaanza kusema, atakuwa hana radhi zangu. Ndio aanze sasa hivi kama anataka kuwa shekhe. Sio kusema, kusoma kwa ziada. Si lazima kwangu, hata kwa mwingine yote, iwe yumo katika harakati za elimu. Mimi fahari yangu itakuwa wanafunzi waliosoma kwangu wakasema shekhe wetu fulani, inanitosha. Tumefahamiana? Shekhe kuzaa shekhe inaanza kuwa ngumu sasa hivi katika jamii yetu. Lakini rais kuzaa rais ndio inakuwa rahisi. Sisemi haifai rais kuzaa rais, la hasha. Nasema ule wepesi unapatikana upande ule. Waziri kuzaa waziri, mbunge kuzaa mbunge, mwakilishi kuzaa mwakilishi, diwani kuzaa diwani. Inakuwa kazi rahisi kwenye siasa. Huku kwenye dini inakuwa kazi ngumu. Mimi nataka kule ikiwepo na huku iendelee kuwepo, sikatai, lakini nasema ugumu huko huku, kule kuna nini? Kuna wepesi. Labda kwa sababu kuna upande una maslahi zaidi ya kidunia kuliko upande mwingine, ndio wepesi unajitokeza. Labda, sina hakika sana. Tuendelee. Hawa watu washakwenda mbali kidogo, na mimi niwarudishe eh? Tumefahamiana mpaka hapo. Wa an Adi ibn Hatim, na kutoka Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu anna Rasul sallam qala ittaqun nara walau bishiqqi tamratin, muttafaqun alayh. Kutoka kwa Adi ibn Hatim ambaye huyu baba yake alikuwa mtu mkarimu sana. Alikuwa mtu mkarimu sana mpaka anapigiwa mifano ya ukarimu, Hatim Tai. Hata Wahindi waliact filamu moja inaitwa Hatim Tai. Inataja habari za mtu mkarimu sana. Ndio baba yake huyu alikuwa mtu mkarimu kweli kweli katika historia. Na moja katika mambo yanayosemwa, sijui kama yana ukweli, kwamba nyumbani kwake chungu hakiepuliwi kwenye moto masaa 24. Yaani ule moto unawaka, kikitoka chungu hiki kimeingia chungu hiki. Kunapikwa tu kuliko hoteli. Maana hoteli tangu imefunguliwa mpaka inafungwa jiko ndo lile lile, ongeza tukuni, ongeza makaa, ongeza nini, likitoka sufuria hili limekaa sufuria hili. Na yeye nyumbani kwake ilikuwa ni hivyo, lakini wasema masaa 24. Maana hoteli masaa 24 labda haya siku hizi machips ya siku hizi ya usiku. Yako machips ya usiku siku hizi eh? Siku moja tuliingia hapa Zanzibar tupate tatizo la usafiri, tukaja hapa saa 8 za usiku. Tukashuka hapa, tuna njaa sote. Tumeweka akasema njaa isisumbue bwana. Yako maeneo sasa hivi chips moto moto.
Mimi sikuamini bwana. Tumepelekwa sehemu sikukuta chips tu na supu ya kongoro inatokota paka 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 saa 8 za usiku. Nasema labda ni watu wa jamii fulani wanaokula sana usiku, lakini chakula usiku kinapatikana. Huyo Hatim Tai kwake usiku na mchana panapikwa kwa ukarimu wake. Sasa mwanawe ndio huyo Adi bin Hatim, eh? Sasa kutoka Adi bin Hatim radhiallahu anhu anna Rasul sallam, kwamba Mtume sallam qala, kasema ittaqun nara walau bishiqi tamrat, jiepusheni na moto hata kwa ubale wa tende. Anahimiza kutoa sadaka na kukirimu watu, na kwa sababu yeye kazaliwa na mtu mkarimu, kwa hivyo ile hadithi imekaa kisikioni sana kwenye kichwa chake, kwa sababu inafanana na tabia za baba yake. Na tende ziko, tende zinakuwa refu kama sausage. Sasa zile zinakatwa kwa kisu katikati, kama vile mnamkatia mtu embe nusu au papai nusu, ubale unaitwa ubale, bishiki tamratin, ubale au nusu ya tende. Basi hata ile nusu ya tende mpe mtu ale kama ana shida, ili wewe ujiepushe na moto kwa kutoa ile nini, sadaka. Kwa hivyo anahimiza hiyo suala la kutoa, ndo lile tulolisema kule kwenye nini, wa taarudhu lil itai, na kuingilia sana katika kutoa sadaka. Hii muttafaqun alayhi, imepigwa na Bukhari na nani, na Muslim. Kwa hivyo katika kutoa usichukulie kuwa lazima kiwe kingi, chukulia kuwa hichi nitakachotoa atakipokea mtu na ni sehemu ya mahitaji, ndo kitu kikubwa hicho. Haya, kama hapa pana sehemu ya kunywa maji pale, ile nayo ni sadaka kubwa, na mtu anaweza kuona kitu kidogo, si kidogo kile. Kuna mtu anatoka huko ana kiu akanywa glasi moja tu akasema alhamdulillah, ile ni sadaka kubwa sana ya maji. Unaiona pale we kama ni kitu kidogo cha kawaida, sema ndo kuna watu wengine ni wakorofi tu, anakuja pale namna ya kutumia, na mpaka wakati mwingine wanaambiwa watu hizi bado nidhamu katika kutumia vitu vya pamoja, ndio tuna nini, tuna mashaka. Na kama hulifahamu somo hili, we jaribu kuwa na tabia kuazima mashati kwa watu, au shati yako kubali haivae huyu, haivae na huyu, haivae na huyu. Baada ya siku tatu itizame itakapokuwa. Kitu chochote kikiingia mikono mingi zaidi ya mkono wa mtu mmoja, mara nyingi hakiwi imara, kila wakati kinaharibika. Watu wa vyombo wanajua, mwenye pikipiki, mwenye Vespa, mwenye gari hapendi kuwazima azima kila mtu, na chombo cha kuazima azima tu kinakuwa kama baskeli ya fundi Hamisi kule msikiti Baraza, kila siku spana, kila siku spana, kwa sababu inakodishwa ile, kila mtu anapanda kwa namna yake. Mwingine kapakia kuni, mwingine kapakia saruji, mwingine kampakia mwanamke ana kilo 200, ndio hivyo hivyo. Tumefahamiana. Kwa kitu cha pamoja siku zote kinakuja katika uharibifu. Wa an Jabir, na kutoka kwa Jabir radhiallahu anhuma au anhu, yakasema kwenu anhuma au anhu. Ukimweka bin Abdullah inakuwa anhuma na babake. Qala, akasema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an, ma suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu faqala la, hajaombwa Mtume sallam hata siku moja kitu akasema hapana, sitoi. Anaweza kusema sina, lakini hasemi sitoi. Manake kama anacho basi alikuwa ni mtu ambaye akiombwa anafanyaje? Anatoa. Kama hana anamuuliza yote, bwana, unaweza kumpa kitu hicho alichotaka? Siwezi, basi hakuna. Lakini kuwa nacho na sitoi, alikuwa hana tabia hiyo. Mimi siwezi, nakutangazeni hadharani kabisa kuwa tabia kwamba ninachoombwa kila wakati na kama ninacho nitoe, sitoi mara zote. Nakwambieni, nategemea na mahesabu yangu yanavyokwenda. Lakini yule ni mtume, ye hajali sana dunia, hajali sana kuweka nini akiba, na Mwenyezi Mungu anamuongezea, anamletea. Kwa hivyo tunafundishwa kwa tu tuna ukarimu hata tunapoombwa. Hatari zinatisha hizi hadithi nyingine. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa, muttafaqun alayhi. Kitu kingine hicho kizito. Kutoka Abi Huraira, Mungu amradhi, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, ma min yaumin, hakuna siku, yusbihu alibadu fihi, wanaamka waja ndani ya siku hiyo, illa malakani, isipokuwa kuna malaika wawili, yanzilani, na wao wanateremka kila siku. Kila tukiamka wako wawili wanateremka kwa kazi hii tu.
Fayaqulu ahaduhuma, basi atasema malaika mmoja wao, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe aliyetoa nyongeza au ziada, mpe kibadala, kile alichotoa mpe chengine. Kwa hivyo kila ukitoa malaika anaomba upewe. Wayaqulu al-akhar, na kuna malaika mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe aliyezuia maharibiko, kile alichokizuia hataki kukitoa kikaharibike. Huyo anakuwa piza, na yule anafanyaje? Anakuombea. Na ndio maana watu wema wanapenda sana kutoa sadaka ili kujiepusha na hii dua ya pili ya nani? Ya huyu malaika. Maana hii ni halal badiri aina yake, unapigwa. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo nayo ituhimize katika utoaji, na hasa zile siku tukufu zaidi kama Ijumaa na siku nyingine za kheri, na tuwazoeshe watoto wetu vile vile kutoa. Kama mko naye msikitini, pana sehemu ya kutoa sadaka, unampa kapeleke pale ili ajenge mazoea naye afanyaje ya kutoa. Wa anhu, na kutoka kwake tena radhiallahu anhu, sahaba Abi Huraira huyo, anna Rasul sallam qala, mtume kasema, qala Allahu ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hii tunaiita hadithi al-Qudsi, ambayo ni Mwenyezi Mungu anasema, lakini si kupitia Qur'ani, kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu anasema, anfiq ya ibna adama yunfaq alaika, toa huduma ewe binadamu na wewe utapewa huduma. Hudumia na wewe utahudumiwa. Maana yake ni kwamba ukitoa na Mwenyezi Mungu naye atakuletea baraka na kukuongezea. Muttafaqun alayhi, hadithi imefikiwa na Bukhari na Muslim. Tusome hadithi mbili hivi tatu ili tupate kusali inshallah. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayu al-islami khairun qala tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Muttafaqun alayhi. Kutoka Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mungu amwiradhi na babake, maana babake alikuja akaslimu na yeye akawa Muislamu. Anna rajulan, kwamba bwana mmoja, mwanamme, mtu mmoja, saala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza Mtume sallam, ayu lislami khairun, Uislamu upi ni bora? Qala, akamwambia Uislamu bora tut'imu ta'am, ulishe watu chakula, wa taqra'u salam, na utoe salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa uliyemjua na usiyemjua. Madhali unahisi ni Muislamu, mpe salamu yake, usibague. Tumefahamiana eh? Usiwe kama watu wa kule, yule bwana alokaa pembeni kule kwenye AC anawajua kwamba wanakaa barazani, akipita mtu asalamu alaikum, wanaangalizana, mbanyani huyo? Ah, huyu wa Sharif Nasiri ankuwa Ulaya miaka mingi, wa alaika salamu muungwana, wanamuitikia baada ya kumjua. Kabla ya kumjua wakaambia wanani sema mtu mmoja wa bara kahamia tu, naende huko na salamu yake, atakayeitikia nani? Wanatizama nani wa kumuitikia na nani wa kuacha kumuiti. Siku hizi imekufa au imepungua hiyo tabia, lakini walikuwa nayo watu mamwinyi wa kweli hao. Umenifahamu? Sasa wewe mtolee salamu unayemjua na usiyemjua katika Uislamu, na muitikie salamu unayemjua na usiyemjua katika nani? Katika Uislamu. Huo ndio Uislamu wa kweli, usibague katika mambo ya salamu. Hilo lipo. Wa anhu, na kutoka kwake radhiallahu anhu qala, yule yule sahaba tuliyemtaja nyuma, qala Rasulullah sallam, Mtume sallam kasema, arbauna khaslatan a'laha manihatul anzi ma min amilin ya'malu bi khaslatin minha rajaa thawabiha wa tasdiqa maw'udiha illa adkhalahu Allah ta'ala biha aljanna Allahumma ij'alna minhum. Rawahu al-Bukhari wa qad sabaqa bayanu hadha alhadithi fi babi bayani kathrati turuq alkhair. Anasema Mtume sallam, arbauna khaslatan, kuna mambo 40, a'laha, la juu yake, manihatul anzi, tunu ya mbuzi, yani ukachinja mbuzi watu wakala, ndio tunu ya nini? Ya mbuzi. Tena hapo hujali kuwa ni maskini tajiri, hawa ni wafugaji, kapenda tu kuchinja beberu moja hivi limechomwa vizuri au limeandaliwa vizuri, alafu anaambia watu jamani, pana nyama leo, watu wanakuja wanakula tu, ndio maniha. Na wengine wanatafsiri maniha katika ile desturi ya kusema kuwa njoo hapa, kamua maziwa, chukua uondoke. Nayo vile vile wanaitafsiri maniha kwa maana unapewa zawadi na mchungaji ya kwenda kuchukua maziwa tu ya yule mnyama. Wengine wameitafsiri hivyo, ukirudi kwenye mambo ya sherehe kwamba mbuzi wangu baki, lakini we chukua maziwa Uende nayo. Zamani watu wa mashamba walikuwa na tabia, unaweza kwenda hivi, kuna mwembe, embe zimeiva nini, unaambiwa angua kula saizi yako, lakini usichukue tu shokshoki, unakula shokshoki mpaka unamaliza, unafanyaje? Unaondoka. Hii ni mania nayo wameifanya kama tunu tu, wanampa mtu. Kwa hivyo imetafsiriwa kuwa manihatu anzi wakati mwingine ni kwamba mtu akapewa nafasi ya kukama maziwa katika yule mbuzi, alafu akanywa shiba yake akaenda zake. Hilo ni la juu kabisa, lakini ni kama takrima tu kwa watu. Ma min amilin, hakuna mtendaji yoyote yaamalu bi khaslati minna, atakayefanyia kazi moja ya mambo hayo, rajaa thawabiha, kwa kutaraji malipo yake, wa tasdiqa mauudiha, na kusadiki ahadi yake iliyowekwa, illa adkhala Allahu ta'ala bil janna, siku Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo atamuingiza wapi? Peponi. Kwa hivyo kukirimu watu ndio ule ukarimu sasa wa aina yote ile, basi nao vile vile ni sehemu ya kuingia peponi. Zamani walikuwepo watu huku, wamepungua, nafikiri Arabuni mpaka leo ipo. Kuna baadhi ya maeneo unakuta wamekaa pana kahawa tu imeandaliwa na pana tende au vitu vitamtam bure, sio ya kununua. Ukifika unakula, unakunywa kahawa yako, unaondoka, basi nenda zako, hawakuulizi nini, hawakuulizi pesa. Na ile inaitwa maniha. Si huku kwetu siku hizi sijui kama wako watu wanaifanya. Ha? Wapi mimi niambie nende? Usiweke masharti. Wewe vipi bwana Albahari unataja mitaa yenye masharti bwana. Ahmad mbona hivi huyu anatuchokoza huyu eh? Kazoba kweli ipo baadhi ya maeneo haya bwana. Hiyo ndio maniha eh? Unakula unakwenda zako, nayo ni maana yake. Basi hayo yote Mungu atamuingiza mtu peponi akiwa anafanya mambo kama haya. Asema hadithi kaipokea Bukhari na imetangulia kuibainisha hadithi hii katika mlango wa kubainisha wingi wa njia za kheri. Wa an Abi Umamata Sudai bin Ajlani radhiyallahu anhu qala qala Rasul sallam ya ibn Adam innaka in tabdhul al-fadla khairun laka wa in tumsiku sharrun laka wala tulazim wala tulamu ala kafafin wabda biman ta'ul wal yadu al-ulya khairun min al-yadi as-sufla. Ndo hadithi ya mwisho kwa leo inshallah. Kutoka kwa Abi Umamata Sudai bin Ajlani, ndio ilivyoandikwa hapa, sadi na dhamma, dali na fatha, na ye ina kisra. Qala, akasema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema, ya ibna Adam, ewe binadamu, innaka in tabdhul alfadla, hakika wewe ukitoa salio, khairu laka, ni bora kwako. Fadla hapa ni salio, yani umejitosheleza, usije ukatoa alafu wewe unajiumiza huko. Unakwenda kuigawa sukari alafu nyumbani huko watoto hawana sukari, unagawa mchele nyumbani hakuna chakula. Salio kile kilichozidi, surplus, ukitoa kile kilichozidi ndio maana yake alfadla hiyo, Khairu laka, ni bora kwako. Wa in tumsiku, na kama utazuia salio, sharru laka, hiyo ni shari kwako. Wala tulamu ala kafafin, lakini hulaumiwi kwa kujitosheleza. Ukasema mimi nataka nijitosheleze, kwa mfano na mchele wangu huu mwezi mzima nyumbani, kwa hivyo huu hautoki kwa sababu ni matumizi ya mwezi mzima, sitaki ile kila siku unaenda hangaika Na mafuta haya ya mwezi na kitoweo cha wiki kwenye freezer. Kama wale wa Dar es Salaam, najua kuna siku nakwenda zangu feri au nakwenda zangu Kunduchi, najua kuna mabavua nzuri wanaleta samaki wengi, nakwenda na ndoo nzima nanunua, wanaparwa kabisa, wanakatwa katwa, wanawekwa, wanakuja wanaweka kwenye freezer, wanatumia kitoweo kidogo kidogo. Hayo ni maisha. Na sio huku kwetu wako watu wanakwenda mkokotoni, sio wanakwenda wapi, wanajua wenyewe, wanakuja na kitoweo cha ile ni kafafu, kujitosheleza. Utaki bajeti za mianga, hulaumiwi kwa kufanya vile, wala huambiwi umezuia, usaidii wenzio. Tumefahamiana? Lakini upate na mke mwenye akili. Hizo wake wengine ukipeleka kitoweo kingi ndo anaanza kukumbuka mashoga, anaanza kukumbuka dada hajapata, sijui nani, anaanza kupeleka. Na wale kule wanajenga mazoea, viko vingi babu. Na wakati mwingine hata mume kule asema alhamdulillah nishapata sasa pahala pa kuegemeza mgongo. Huyu mume alioa dada wa mkeo huyu atakuwa anasubiri vitoweo vitoke kwako tu siku zote. Na hayo ni matatizo mengine katika maisha. Sisi wa Afrika kila ukipanga bajeti ya kujitosheleza, anakuwepo mtu anakuja kuipangua ile bajeti ya kujitosheleza kwa mipango yake yeye aliona kichwani. Na ukiwa mkali unaitwa mbaya, na yajua hayo. Wabda biman taul, na anza kwa anayekulazimu, wale watu wa lazima yako, Mke, watoto, wazazi, ndugu walioharibikiwa maisha, anza nao wale. Waliyadul ulya, na mkono wa juu, kwa maana wenye kutoa, khairu ni bora, min alyadi sufla, kuliko mkono wa chini, kwa maana wenye kupokea. Mtoaji atakuwa na thamani zaidi katika dini yetu na kwa Mwenyezi Mungu kuliko mpokeaji, isipokuwa yule anayepokea kama kweli ana matatizo ya msingi halaumiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.